Amos Makalla, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya pamoja na mkuu wa wilaya ya Chunya na wadau wengine kuweza kujenga jiji ambalo litajenga kusaidia kujenga uwezo kama taifa wa kudevelop teknoloji mbalimbali na kujenga uwezo wa kufanya uzalishaji mkubwa katika viwanda. Jiji hili la Tanzanite City linakuja kujibu changamoto nyingi ambazo taifa letu linazikabili tunapoelekea kwenye uchumi wa viwanda. Sasa moja ya changamoto hizo ni nini? Ni kwamba katika mazingira haya ambayo tunataka kwenda kwenye Tanzania ya viwanda, lakini bado asilimia kubwa ya bidhaa tunazouza nchini mwetu zinaagizwa kutoka nje ya nchi. Ni rahisi sasa hivi Tanzania kuagiza container la toothpick kutoka Uchina kuliko kujenga kiwanda cha kutengeneza toothpick hapa nchini. Sasa hiyo yote ni inaminya uwezo wa taifa kuweza kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wake. Lakini pili, tunatumia pesa nyingi sana za kigeni ambazo hata hivyo hatunazo za kutosha. Lakini swala lingine ni kwamba Tanzania kijiografia ni kama nyonga ya Afrika. Nchi nyingi za maziwa makuu na kusini mwa Afrika zinapita hapa nchini kwetu kwenda kwa China, kwenda Asia, kwenda kununua vitu ambavyo vingeweza kutengenezwa hapa nchini. Sasa tunasema Tanzanite City inakuja kujibu hizo changamoto. Kwanza ni kwamba tunataka kuichukua Guangzhou iliyoko Uchina tuiweke hapa kwetu. Kwa hiyo Mbeya tunataka iwe kuwa ni Guangzhou ya Afrika. Lakini pili, ili tuweze kufikia Tanzania ya viwanda, lazima sasa hivi tuanze kujitegemea katika masuala ya kiteknolojia. Tutajitegemeaje sasa? Tunajitegemea katika masuala ya kiteknolojia kwa kuwezesha vijana wetu wenye vipaji, tuwachukue, tuwaweke makambini, tuwapatie mission. Kwa mfano tunasema tunataka tuendelee sana kwenye masuala ya teknolojia za kilimo, lakini haiwezi kuja tu kama mvua. Lazima tuwaweke hawa vijana, tuwape mission, tuwaambie bwana, nyinyi tunataka teknolojia za umwagiliaji maji, nyinyi tunataka mdevelop teknolojia za greenhouse, nyinyi tunataka mdevelop teknolojia za kuprocess mazao. Hawa vijana hawataki kufikiria kuumiza kichwa kwamba nitakula nini, nitalala wapi. Lazima tuwapatie kila kitu ili wao watumie akili zao kuhakikisha kwamba wana develop hizo teknolojia na kwamba mwisho wa siku wanaanzisha viwanda sasa.
Labda pengine sasa kwa sababu kwamba Mbeya unataka iwe Guangzhou ya Afrika, lakini moja ya changamoto ambayo iliyo Mbeya ni swala la mipango miji. Maeneo mengi yako scattered sana, na nyinyi mnakuja na suluhisho. Suluhisho ya jambo hili ni nini hasa sasa?
Yeah, sasa kwa mpangilio ambao tumeanzisha kwenye hili jiji ni kwamba kwanza kabisa vile tena katika miaka 15 ijayo tunategemea kuanzisha viwanda visivyopungua 50,000. Sasa viwanda 50,000 kama kila kiwanda kiajiri watu 20 tu, maana yake ni watu milioni 1. Hawa watu milioni 1, imagine kwamba hawa watu wana familia ya mke na watoto wawili au mume na watoto wawili, ina maana ni watu wanne. Ina maana tutakuwa ni watu zaidi ya milioni 4 ndani ya jiji. Tukisema tuanze hapa Mbeya mjini, tayari tutapata matatizo ya ardhi. Kwa hiyo tumeamua kulipeleka hili jiji katika wilaya ya Chunya ambapo kwa ardhi wilaya ya Chunya peke yake kabla haijagawanywa katika mikoa miwili ilikuwa inachukua asilimia 46 ya mkoa mzima wa Mbeya. Na katika asilimia 46 tulikuwa na watu wasiozidi 250,000. Kwa hiyo utakuta kwamba Chunya kuna maeneo makubwa mno. Na kipindi ambapo tulikuwa tumekubaliana mkuu wa mkoa kwamba tunataka tujenge hili jiji hapa Mbeya, mkuu wa mkoa alitoa kwamba tukaangalie hayo maeneo huko Chunya. Ukweli tulikuwa tumeomba kiasi cha square kilomita 500, ambacho tunazungumzia square kilomita 500 ni mara 10 ya mji wa Moshi. Mji wa Moshi una square kilomita 55 tu, na halmashauri ya mji wa Iringa ina square kilomita 955. Kwa hiyo unaweza kuona tunapozungumzia square kilomita 500 ni mji mkubwa kiasi gani. Lakini Chunya tunaweza kupata zaidi ya square kilomita 1000 au 1500. Kwa hiyo ukiangalia Chunya ndio imekuwa sehemu ideal kwa ajili ya kudevelop hii jiji ambayo tuna kwanza ni virgin land, ambayo Chunya ni ndio mji pekee hapa Tanzania ambao hauna migogoro ya ardhi. Miji yote Tanzania kuna migogoro mikubwa sana ya ardhi, lakini Chunya ni mahali pekee unaweza ukaenda ukaambia bwana, mimi nataka kulima hapa, ukaanza kulima bila kuingiliana na mtu yoyote. Kwa hiyo Chunya ndio sehemu pekee ambayo tumeona kwamba itatufaa kwa ajili ya, lakini pia Chunya ni karibu na Mbeya, lakini Chunya pia ni rahisi kwenda nchi za Kongo, Rwanda, Zambia, Burundi, ukija Malawi, Chunya imekaa iko very strategic, na kutoka Mbeya kuja Chunya ni kama kilomita 70 tu. Lakini ndani ya Tanzanite City sasa ni jiji ambalo tunasema litakuwa ni jiji la kiviwanda. Sehemu kubwa ya nani ni viwanda, lakini pia ni jiji la kitalii. Tunasema ndani ya Tanzanite City kwa jinsi ambavyo tumedesign, kutakuwa mtu ambaye amefika Ufaransa anajua Eiffel Tower ya Ufaransa atakuta Tanzanite City Chunya. Mtu ambaye amefika India anajua Taj Mahal India atakuta Chunya. Mtu ambaye amekwenda Washington ameona White House, ameona Pentagon, akija Chunya atakuta Pentagon Shopping Center ambayo ni replica ya jengo la Pentagon. Kama mtu amekaa New York, ameishi New York, anajua kuna Central Park, New York Central Park. Ukija Chunya utaikuta Central Park iko pale. Kwa hiyo itakuwa ni mji wa viwanda, lakini ni mji wa kitalii. Kwa hiyo tunategemea kwamba Chunya itakuwa ni moja ya miji bora kabisa barani Afrika, kwa sababu tunaanza kudesign from the scratch. Tuna consider mambo yote, miundombinu yote muhimu inayotakiwa kuwa kwenye jiji.
Kila kitu ambacho tunasema jiji la kisasa linatakiwa liwe nacho, Chunya itakuwepo. Hoteli zote ambazo tunatakiwa watu tunategemea kwamba kwa kuwa na ukubwa huo na biashara ambazo zitakuwepo Chunya, tunategemea kwamba ina maana kama watu wote wanakwenda Uchina watakuja Chunya, wanakwenda Uchina watakuja Chunya, maana yake itabidi tuwe na mfumo madhubuti ya miundombinu ya usafiri, mahoteli na huduma zote za kijamii, na ziwe ni first class, kwa sababu watu watakuja hapo sio watu wa chini peke yake, watakuja mabalozi, watakuja watu mbalimbali. Lakini pia kwenye hili Tanzanite City Chunya, sasa hivi tunasema ni vigumu sana kumpata mzee Mengi akaja ukampata akaweza kukaa na wajasiriamali. Ni vigumu sana kumpata Mohamed Dewji akaja kuongea na wajasiriamali. Lakini kwa Chunya tunasema tutaweka mfumo ambao hawa watu watakuwa wanakuja mara kwa mara, wanakuja kuzungumza na hawa vijana, kuwapa uzoefu wao na kuwatia moyo ili waweze kuendelea. Kwa hiyo tunasema Chunya itakuwa ni kiwanda cha Afrika, itakuwa ni kitovu cha ubunifu katika bara la Afrika. Na tunasema ile gravity of technology ya Afrika tunataka kuihamishia Tanzania, kwamba macho ya dunia nzima waiangalie Tanzania sasa, kwamba Tanzania tunakwenda ni wapi. Na hii tunaamini kabisa baada ya miaka hiyo 15 Tanzania na kupitia hii Tanzanite City tutakuwa ndio nchi ambayo imeendelea zaidi kiviwanda barani Afrika. Kwa hiyo ndio tegemeo letu na ndiko tunakokwenda. Mikakati ipo tayari na sasa hivi tunachokifanya ni kuwashirikisha sasa wadau mbalimbali, kwa sababu hivi viwanda tunavyovianzisha tunataka washiriki wa Tanzania. Ndugu zangu walioko kule Mporoto, Usoha kule vijijini huko, wanawezaje kumiliki viwanda? Wataweza kumiliki viwanda. Tuna klabu ambayo tunasema ni klabu ya marafiki wa Tanzanite City, tumeanzisha kupitia hii klabu. Hii klabu wanachama wake ni shilingi 60,000 tu kwa mwaka mzima, lakini klabu hii inakupa sasa fursa za kuweza kumiliki hivyo viwanda. Kwa maana ya kwamba hawa vijana wakishaanzisha develop hizo teknolojia, kwamba sasa jamani, kila mwezi tunajua tutakuwa tuna teknolojia kadhaa ambazo tutakuwa tunaziingiza sokoni. Tunasema jamani, mwezi huu tuna teknolojia 1, 2, 3 ziko tayari. Tunarudi kwa hawa wanachama wa hii klabu, tunaambia jamani, wanaopenda kuwekeza kwenye kilimo tuna teknolojia za umwagiliaji, wanaopenda kuwekeza kwenye magari tuna teknolojia za, tuna viwanda vya kutengeneza rimu, tuna viwanda vya kutengeneza injini. Wanaopenda kuwekeza kwenye teknolojia za uvuvi kuna viwanda vya boti. Kwa hawa watu sasa wataweza kuwekeza na kumiliki viwanda kwa maana hiyo. Sasa tunafanyaje? Ni kwamba hawa wananchi watakaokuwa wamejitokeza pamoja na wale vijana waliokuwa wana develop hizo teknolojia, tunawasaidia wanaanzisha kampuni zao sasa, ambazo hizo kampuni sasa tunawaonyesha kwamba kutokana na hiyo design ya mji, tunawaambia mahali fulani ndio kuna cluster ya viwanda vya magari. Kwa hapo ndio mtakwenda kujenga hivyo viwanda. Kwa tunawapatia eneo kwamba sasa muanze kujenga, muanze kuzalisha hizo bidhaa. Lakini changamoto nyingine ambayo pia Tanzanite City inaenda kujibu ni kwamba ili tuanze kuzalisha leo hii ukitengeneza kalamu hii inauza shilingi 200 Uchina. Ili na sisi tuweze kuzuia watu wasiende Uchina, lazima tutengeneze kalamu tutengeneze kwa shilingi 150 au chini ya 200. Sasa tutawezaje? Ni kuhakikisha kwamba gharama za uzalishaji wa hiyo kalamu zinakuwa chini kuliko zile zinazozalishwa China. Kwa hiyo tunapokuwa na uzalishaji wa chini zaidi, tutawezaje kuachieve hiyo gharama za chini? Ni kwamba kwanza ardhi, lazima ardhi iwe bure. Hawa watu watakaokwenda kuwekeza wasiwe na gharama za kununua ardhi. Kwa maana hiyo ndio maana tumetaka serikali ya mkoa kupitia kwa Mheshimiwa Fulgence Makalla, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri ya Chunya, kwamba wanatenga eneo kubwa la kutosha, kwamba hawa vijana tutakapokuwa wana develop hizo teknolojia na hivyo viwanda, swala la ardhi lisiwepo. Tanzania tuna tatizo la kuspeculate, watu watakuja kukamata maeneo na nini. Hilo sasa tumeachia serikali ya mkoa kwamba hakuna mtu atakaye develop hayo maeneo isipokuwa kwa wale tu ambao watakuwa